Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo bidada wa kuitwa Siwema, ambaye huyu ni shangazi yake na Samueli, alikuwa amefika pale Paradise ya hoteli kumuulizia mumewe ambaye ni Robert, mara baada ya kuambiwa kwamba Robert alikuwa anafanya kazi pale, na alikuwa ameshafika reception, amempigia simu bwana wake bwana Robert, na alikuwa amesema kwamba alikuwa anafanya kazi katika hoteli hiyo. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 5. Ni kwamba leo nilikuwa nimeona tu tangazo kwenye TV, ndio nikawa najiuliza sijui ndio hapa kwa mume wangu anapofanyia kazi. Ya inaitwa The Paradise, ni hoteli ya nyota 5 kubwa sana ya kifahari. Nahudumia wateja, nitakupigia baadaye Siwema. Subiri kwanza usikate simu basi mume wangu. Kwani upo kitengo gani kwenye hii hoteli mume wangu? Nipo kwenye kitengo cha kupokea wageni, yani sekretari. Hapa kuna wageni wazungu nazungumza nao Kiingereza kitupu, ndio maana nimekuambia kwamba niache kwanza, nitakupigia hata baadaye nikitoka kazini, kwa sababu muda huu mambo ni mengi Siwema. Mwanamume huyo alikuwa anazungumza vile, na huku Siwema alikuwa ametoa macho akiwa anatazama na tu na dada wa pale mapokezi receptionist, ambaye huyu alikuwa ndio kitengo chake kimetajwa na mumewe. Dada huyo alitikisa kichwa kumsikitikia tu mwanaume huyo. Ni kweli kabisa mume wangu anachozungumza? Ni kweli kabisa Siwema. Vipi, kwani uko wapi? Mbona maswali mengi leo? Nimekwambia kwamba niko busy, tutawasiliana baadaye bwana. Alikuwa anajibu vile tu mwanamume huyo na kumkatia simu Siwema. Anakudanganya kabisa huyo mwanaume huyo. Hafanyi kazi hapa wala nini. Kuna mahali pengine atakuwa anafanya kazi au labda hoteli nyingine tu ndogo, lakini sio hapa. Lakini hoteli hii inaonekana kabisa kwamba anaijua vizuri. Huenda anafanya shughuli zake katika maeneo ya hapa hapa karibu na hoteli. Sasa Robert kama afanya kazi hapa, ni kwa nini anifiche mimi? Siwema alikuwa anajiuliza vile maswali, na huku alikuwa anatazama mita kadhaa mbele kwenye bwawa la kuogelea. Akamwona kijana ambaye huyu alikuwa anamjua vizuri kabisa. Alishtuka kweli kweli na kutoa macho mara baada ya kumuona. Vipi, ndio umemwona Robert mumeo ama? Hapana, yule mbona ni kama Samuel mpwa wangu kabisa, mtoto wa kakaangu. Imekuwaje yuko humo kwenye hoteli hii ya mamilioni jamani? We dada, mbona ueleweke sasa? Mara kuna mumeo, mara humu ndani sijui anafanya kazi, mara umemwona tu sijui mpwa wako na matatizo ya akili ama? Kwa sababu nisije nikajua nilikuwa nazungumza na mtu timamu na kumbe mwenzangu zimeruka kichwani. Dada, samani sana na kuheshimu sawa, na mimi ni mkubwa kwako. Hapo unaponiona nina miaka 40 na kitu sawa, naweza kuwa nimerukwa na akili kweli mimi? Kule kwenye lile bwawa la kuogelea, yule ambaye namuona ni mpwa wangu kabisa anaitwa Samuel. Unafikiri mimi ni kipofu siwezi kumgundua? Alizungumza vile tu bidada Siwema, na huku alikuwa anamsonya huyu bidada wa mapokezi, na akaanza kwenda kule kwenye bwawa la kuogelea. Bidada huyu alikuwa anatembea na huku alikuwa ameshikilia dela la kirefu ambalo alikuwa analiburuza kwa chini. Wewe dada, unakwenda wapi? Rudi hapa bwana. Dada yule wa mapokezi alikuwa anamuita vile Siwema kujaribu kumzuia, lakini Siwema hakujali kabisa. Alikuwa anaelekea kule kwenye bwawa la kuogelea swimming pool. Na wakati ule ule Samson ambaye alikuwa nje ya maji amesimama mara baada ya kumaliza kuogelea, alikuwa anajifutafuta maji na huku alikuwa anaanza safari ya kuelekea ndani ya hoteli kwenye chumba chake. Sam, Sam, alisikika mwanamke huyu alikuwa anamuita nyuma nyuma Samsoni. Samson aligeuka na kisha kutazama yule ambaye alikuwa anamuita alikuwa ni nani. Alikutana na mwanamama ambaye alikuwa na dera, alikuwa anamuita. Hakuwa anamjua. Walinzi waliokuwa na bunduki walimkimbilia Siwema na kisha kumshika kumzuia asiendelee na safari yake ya kwenda kwenye bwawa hilo la kuogelea, mara baada ya kutaarifiwa na dada wa mapokezi kwamba mwanamke huyo hajamaliza ukaguzi na hajulikani kabisa alikuwa amekuja hapo hotelini kufanya kitu gani. Sam, jamani, yani kumbe muda wote mimi nakupigia simu ulikuwa unanidanganya kwamba uko nyumbani, na kumbe haupo nyumbani, unafanya kitu gani sasa huko?
Siwema alikuwa anamuuliza vile Samson, na huku alikuwa anataka kuendelea tu kumfuata, lakini walinzi walikuwa wameshamkamata tayari. Huyu mwanamke ni nani? Samson alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anajikausha kausha maji. Samu, njoo mwanangu nisalimie. Umekujaje humu jamani, na kumbe una pesa siku hizi eh? Na anti yako mimi sijui chochote jamani. Siwema alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamuita kijana huyu ambaye walikuwa wanatazamana uso kwa uso na macho kwa macho, lakini wakiwa wamesimama wameacha mita kadhaa. Samson alibaki alikuwa anamtazama tu mwanamke huyo na huku alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa kile ambacho alikuwa anazungumzia, lakini jina lilikuwa ni lake lile ambalo alikuwa anataja kwamba ni Sam, ingawa hakumalizia Sam ipi. Kijana huyu aliyetoka kwenye bwawa la kuogelea sasa alitoka na kuondoka zake taratibu kuelekea ndani ya hoteli, na huku alikuwa anageuka geuka nyuma kumtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa amenyoosha mkono wake, na huku alikuwa anaendelea tu kumuita. We mwanamke vipi, umechanganyikiwa ama? Hebu njoo kuacha kuitaita watu bwana, unapigia makelele wageni hapa hotelini. Askari mmoja alimwambia vile Siwema, na huku alikuwa amemshika pamoja na askari mwingine na wafanyakazi wa hoteli wawili, akiwemo yule mwanadada wa mapokezi pia pale reception. Mtoeni nje huyo dada, sijui mama huyo anaona na matatizo ya akili. Asije akatufanya vibarua vyetu vyote nyasi hapa, mtoeni nje kabisa. Aliwaambia vile walinzi hao, na huku wageni wa kwenye hoteli hiyo ambao walikuwa kwenye bwawa hili la kuogelea, wakiwemo wale wa mataifa ya kigeni pia, walibaki walikuwa na shangaa tu. Walinzi waliokuwa na silaha wakaanza kutoka na mwanamke huyo. Samuel jamani, yani ameondoka hivi hivi hata kuniitikia shangazi yake hataki. Amejifanya kama anione kabisa. Mpwa wangu jamani, mbona hamniamini kwamba huyu ni mtoto wa kaka yangu kabisa? Dada, tafadhali usije ukajisababisha matatizo hapa, nakwambia kabisa. Nenda nje, umechanganyikiwa wewe. Mlinzi mmoja alikuwa anazungumza vile kistaarabu na mlinzi mwingine hakuzungumza kistaarabu. Akamsukuma mwanamke huyu ambaye bado kidogo anguke chini. Walimtoa mpaka nje ya geti la hoteli hiyo kubwa ya kifahari iliyokuwa na hadhi ya nyota 5 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yaani watu wengine bwana, poroje nyingi, mara mume wangu anafanya kazi humo, sijui kwa kitengo gani, mara sijui mpwa wangu nimemuona mtoto wa kaka. Mtakuja kupigwa risasi wakidhani kwamba ni majambazi siku moja. Haya, yule dada wa pale reception alizungumza vile na huku alikuwa anasonya na kurejea ndani ya chumba chake kuendelea tu na kazi yake mara baada ya zoezi la kumtoa nje mwanamama huyu ambaye hawakumuelewa anachokizungumza. Akaondoka taratibu na huku alikuwa amenyong'onyea na huku alikuwa na mkoba, yani handbag yake begani pamoja na dela lake ameliacha linaburuzika chini, na huku alikuwa anaona aibu kwa sababu watu walikuwa wanamshangaa tu vile kwa jinsi alivyokuwa ametolewa kwenye geti kuu la hoteli hiyo kama mwizi, na huku walinzi wale wawili walikuwa wanamtoa wakiwa bado tu wamesimama, walikuwa wanamtazama mwanamama huyo kuhakikisha harudi tena katika eneo hilo. Na sasa aligeuka nyuma kwa ajili ya kuwatazama, na huku alikuwa anaogopa kweli kweli zile bunduki zao wale askari. Alikuwa anahisi kama watamtwanga risasi kwa jinsi ambavyo alikuwa amemkazia uso. Mbele yake kulikuwa na yule mwanamume mgonjwa aliyekuwa na kijimfuko cha mkojo, na huku alikuwa anakojoa kupitia mpira uliochomekwa kwenye kibofu chake cha mkojo. Alikuwa ameinamisha uso chini na huku alikuwa ametega bakuli, na huku alikuwa amekaa kwenye kiroba na ombaomba mbele ya hoteli hiyo kama kawaida. Lakini ilikuwa ni kwenye njia ya watembea kwa miguu. Ilikuwa ni kando kando kabisa ya barabara na sio kwenye eneo la nje la hoteli ambapo haruhusiwi mtu yoyote kukaa wala biashara yoyote kufanyika. Dereva bajaji aliweza kumwona mteja wake huyo ambaye alikuwa anamsubiria. Alikuwa anarudi kiunyonge, naye akaanza kumfuata haraka kumpokea mkoba wake. Mwanamama Siwema alipita karibu kabisa na yule mwanaume ombaomba ambaye alikuwa amenyoosha mkono akiomba pesa ya matibabu kwenye bakuli kwa watu, ambaye muda mchache uliopita alikuwa amemsaidia 5,000. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na kujawa na mawazo na maswali mengi kichwani, Siwema alipita na usawa wa mkono wa yule mwanaume na akajikuta alikuwa analigonga bakuli lake ambalo lilikuwa na pesa ndani yake, sarafu nyingi pamoja na noti chache ambazo zilikuwa ndani ya bakuli la mwanaume huyo ombaomba likaanguka chini na kubiringika. Pesa zake zote zikamwagika chini kwenye sakafu ya barabara hiyo ya waenda kwa miguu. Oh jamani kaka, samahani sana, sikuwa nimeona. Kichwa kimejaa mawazo kweli, samahani sana jamani. Siwema alishtuka kweli kweli na kujiziba mdomo kwa wasiwasi mara baada ya kuona kwamba alikuwa amemgonga huyo ombaomba.
We mwanamke vipi? Ama kwa sababu wewe ni mzima kabisa unatembea na afya yako nzuri ndio unatudharau sisi wenye mahitaji? Na mwanaume huyu alikuwa analalamika vile kwa hasira na kwa alikuwa anaonoa uso wake kumtazama Siwema. Akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kumaliza maneno yake ambayo alikuwa anazungumza ya lawama mara baada ya kutazama na uso kwa uso na mwanamke huyu ambaye mwanzo alimsaidia shilingi 5,000 alipopita. Na Siwema naye alishtuka akibaki alikuwa ametoa macho mara baada ya kuona uso wa mwanaume huyo ombaomba ambaye alikuwa ni mgonjwa anatembea na kijifuko cha mkojo wa mpira, akisema kwamba alikuwa anakojoa moja kwa moja kutokea kwenye kibofu cha mkojo kwa kutumia mpira huo. Alikuwa anaomba pesa ya matibabu njiani kusudi akafanyiwe matibabu. Robert, ni wewe kweli? Siwema akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Si Wema? Mwanaume huyu alishikwa na kigugumizi na huku dereva bajaji naye alikuwa anakuja mbio mbio na kufunga breki karibu yao. Huko hotelini sasa, kijana wa kuitwa Samsoni aliingia kwenye lifti ambayo ilimfikisha vizuri moja kwa moja mpaka kwenye ghorofa kilichomo chumba chake. Alitembea hatua kadhaa na kisha kufungua mlango wa chumba chake hicho. Mlango ulifunguka wenyewe na kisha aliingia chumbani na kufika na kukaa kwenye kochi, yani sofa dogo la mtu mmoja, na huku alikuwa anashusha pumzi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona mimi nakuwa sielewi? Ni mtu gani ambaye mimi nafanana naye kiasi hiki? Mbona huyu ni mtu wa pili leo sasa, ni kama sio watatu ambaye ananiita na kuonekana kana kwamba amenifananisha na mtu mwingine? Alikuwa anajiuliza vile maswali Samson kwenye moyo wake, na wakati ule ule simu yake ya mezani ilianza kuita. Alifuata taratibu na kisha kuipokea na kuiweka sikioni. Habari mteja wetu, kuna bidada hapa anaitwa Agi. Amesema kwamba nakufahamu, anataka kuja chumbani kwako, ni mgeni wako. Simu hiyo ilikuwa ni simu ya mfanyakazi wa hoteli hiyo kule mapokezi ambaye alikuwa anauliza vile. Sawa, mwache aje tu. Asante. Bidada huyo aliitikia vile kisha alikata simu, na mara baada ya dakika takriban 5 kengele ya chumbani kwake ililia. Alikwenda na kisha kufungua mlango na kukutana na bidada Agi, mtoto wa mchungaji Msoe. Alimwonyesha kwa mkono akiwa anamkaribisha ndani. Bidada huyo ambaye wala hakuzungumza kitu alipita na kisha kuingia ndani, kisha mlango alifungwa. Alibaki alikuwa amesimama tu na huku alikuwa anamkazia macho Samson akionekana kama alikuwa amekasirika hivi. Agi, mbona umeingia tu ndani, hutaki kukaa? Keti hapo tafadhali. Sina haja ya kukaa kabisa Samson. Ni kwa nini unasema hivyo? Unafikiria jana usiku pale kanisani nilipocheka cheka pale nilipokukuta ofisini na Jacqueline mna mambo yenu, nilikuwa namaanisha kweli nacheka? Nahitaji jibu moja tu Samson, kati yangu mimi na Jacqueline nani ambaye ni wa maana kwako? Agi, mbona unauliza swali gumu sana namna hiyo? Hata maswali magumu kwenye somo la hesabu, yani kwa Kiingereza mathematics, yana majibu pia. Sembuse swali langu jepesi tu wewe kujibu kwamba ni nani mwenye maana kwako kati ya mimi na Jacqueline. Mimi nakupenda wewe Agi. Umeridhika sasa najibu? Sasa kama unanipenda mimi na uko na mimi, Jacqueline ni wa kazi gani? Yule alijileta tu na ndio nikajikuta nilikuwa navutika, lakini usimjali sana yeye. Samson, kuwa makini sana. Nakwambia kabisa kwamba kuwa makini, usithubutu kuendelea na ujinga wako. Nitamwambia baba kila kitu kuhusu vile ambavyo nafanyaga na sidhani kama atakuamini tena. Bidada huyo alimuonya vile na huku alikuwa anamsogezea uso wake karibu. Samson akanyosha mkono na kisha kumkaba shingo bidada huyo. Na nakwambia kabisa kwamba ole wako thubutu kumwambia baba yako kuhusu mimi chochote kile. Na mimi nitamwambia babako kila kitu kuhusu wewe kinachoendelea na hata mahusiano yetu, na uzuri nimerekodi mpaka tulivyokuwa tunafanya mapenzi kitandani. Ukimwaga mboga mimi nitamwaga ugali. Understood? Alimuuliza vile tu na huku alikuwa anamtolea macho. Unaniumiza Samson, niache. Agi alikuwa analalamika vile na huku alikuwa anaushika mkono wa kijana huo uliokuwa umemkaba kichwani. Katika upande mwingine tena, kijana Samueli alikuwa chumbani kwake tu pamoja na simu yake. Simu yake ilianza kuita. Alipotazama namba alikuta kwamba ni namba ya bosi wake yule ambako alikuwa amefukuzwa kazi, Mama Angelina. Samu, nitakufuata huko huko chumbani. Tunaondoka ama hatuendi?
Mama yake sauti yake ilisikika, alikuwa anamwambia vile kwa ukali. Tunakwenda mama, ngoja kwanza nizungumze na simu kwanza. Alikuwa anamjibu vile mama yake na kupokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Halo Samuel. Ikasikika sauti ya mwanaume badala ya yule mama ambaye ndiyo nambari yake alikuwa amempigia simu. Si jambo, shikamoo mzee. Aliguna hivyo bwana Samuel mara baada ya kugundua kwamba aliyekuwa amepiga ni baba yake na Angelina. Maraba, vipi, uko wapi? Mimi niko nyumbani hapa mzee. Basi njoo haraka nyumbani uendelee na kazi. Lakini mzee unasema? Samuel alijikuta alikuwa anauliza vile kwa kigugumizi. Nimesema kwamba njoo haraka nyumbani uendelee na kazi. Hakuna kuacha kazi hapa. Mzee huyo alizungumza vile na simu ile ilikatwa. Samueli alibaki alikuwa ameitazama tu simu na huku alikuwa ametoa macho, haamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia kwenye masikio yake. We Samueli wewe. Mama yake huko sebuleni alikuwa anamuita. Samueli alitoka chumbani mbio mbio na kumrukia mama yake karibia amwangushe chini kabisa. Alimrukia mama yake kwa furaha na manusura amwangushe chini. Sam, kulikoni tena, mbona kutaka kuangushana tena jamani? Pole sana mama jamani. Alimwachia mama yake ambaye alikuwa amemkumbatia. Kuna kitu gani kwani? Mama, nimefanikiwa kurudishwa kazini. Bosi amenipigia simu, nimerudishwa kazini mama. Alikuwa anazungumza vile Sam na huku alikuwa anarukaruka mwenyewe. Ni ya kweli hayo ambayo unazungumza mwanangu? Ni kweli kabisa mama, wala sidanganyi, kweli kabisa nakwambia. Alikuwa anazungumza vile Samuel. Mungu amekuwa ni mkubwa sana jamani. Nilikuwa nataka nishangae mwanangu toka lini akawa mwizi akaiba kwenye ofisi za watu, wakati namjua tangu mdogo, nimemlea mimi mwenyewe. Hajawahi kabisa kuwa mdokozi wa vimia mia hata hapa nyumbani. Nimeitwa mama na bosi, nitarudi baadaye kwa Elie. Alizungumza vile Sam na kisha aliondoka zake haraka haraka na huku alikuwa anakimbilia nje. Sam, rudi hapa bwana, tuondoke wote, nataka nikamshukuru wewe bosi wako kwa kurudisha ofisini. Sasa mbona unaniacha? Mama, utakwenda wakati mwingine baadaye. Kijana huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyanyua basikeli yake na mama yake alikuwa anamkimbilia nje. Akapanda kwenye basikeli na kuanza kunyonga padeli za baisikeli hiyo kwa kasi. Sam mwanangu, rudi bwana, mbona unakwenda kifua wazi, hujavaa hata shati? Mama yake huku nyuma alikuwa anampigia kelele vile, mikono alikuwa amejishika kiunoni mara baada ya kumuona kijana wake huyo aliyejawa na furaha iliyopitiliza. Alikuwa anaondoka na baisikeli akiwa amevaa suruali tu kifua wazi, hajavaa chochote juu na hata miguuni hana hata viatu, yuko pekupeku. Alikuwa ananyonga baisikeli na huku alikuwa ajitazami. Hakufika mbali, alishangaa kuona kwamba watu wengi wa pale mtaani kwake walikuwa wanamshangaa kwa sababu hawajawahi kabisa kumuona kwenye mazingira ya uvaaji kama huo, atembea hadharani kama hivyo, na huku wengine walikuwa wanamcheka. Na mbona kila mtu ananishangaa sasa? Alikuwa anajiuliza vile tu Samu, na huku alikuwa anapunguza mwendo wa baisikeli yake na kufunga kabisa breki, na kisha akajitazama taratibu na kushtukia alikuwa anatoa macho. Ilikuwa ni mara baada kugundua kwamba yuko kifua wazi, hana hata singrendi wala shati. Alikuwa amevaa suruali tu na miguuni pedali za baisikeli alikuwa anazinyonga akiwa pekupeku. Aligeuka na kisha kutazama kushoto na kulia. Akageuza baisikeli yake kama hana akili nzuri na kisha kunyonga padeli kwa kasi kurejea ndani kwao. Akaegesha haraka haraka baisikeli na kisha kuingia ndani kwao moja kwa moja mpaka chumbani. Alivaa t-shirt pamoja na jinsi na kutoka haraka haraka, na kilikuwa ni kitendo cha dakika moja tu. Akaiokota basikeli yake na kisha kuidandia juu juu, na wala hakutaka kabisa mazungumzo tena na mama yake. Aliona ni kama alikuwa anamchelewesha tu. Ni ofisi gani hizo ambazo anakwenda na shati tu pamoja na jinsi? Ama anadanganya huyo mtoto mimi kwamba anafanya kazi ya ofisi kweli? Mama yake alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa amesimama tu mlangoni akimtazama Samuel ambaye huyu alikuwa anapotelea kwenye upeo wa macho yake. Katika upande mwingine tena, mwanamama Siwema, yani shangazi wa Samuel, alibaki alikuwa ametoa macho mara baada ya kumwona mumewe alikuwa amekaa na nguo zake chafu ambazo zilikuwa zimechokachoka kwenye kiroba, akiwa kumbe ndio ombaomba ambaye huyu alikuwa amempita hata pale mwanzo mpaka alimpatia pesa shilingi 5,000 wakati alipompita akielekea kwenye hoteli hiyo. Robert, jamani, ndio kitu gani hiki?
Alimuuliza vile tu, na huku alikuwa anatoa macho na huku alikuwa amepigwa na bumbuazi. Siwema mke wangu, naomba nisikilize kwanza nikueleze. Mwanaume huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anainuka taratibu kwa uso uliokuwa umejaa aibu, na huku alikuwa ameshikilia kile kijimfuko cha mkojo ambacho alikuwa amejifunga pamoja na mrija, na wakati ule dereva bajaji alikuwa anakuja na kufunga breki. Kuna nini tena jamani, mbona mnashangana ama mnajuana? Dereva bajaji aliuliza vile. Yaani ule mume wangu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba nilikuwa namtafuta na nikakwambia kwamba alikuwa anafanya kazi katika hoteli hii, kumbe ndio huyu hapa huyu. Ndio huyu? Mbona huyu jamani omba omba hapa siku nyingi tu na ni maarufu sana, kwani ndiye mumeo kabisa huyu? Jamaa dereva bajaji aliuliza vile, na huku alikuwa anashangaa tu, na huku watu waliokuwa wanapita njiani walikuwa wanapita karibu kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Walibaki walikuwa na mshangaa tu huyo omba omba ambaye wamemzoea kwamba hawezi kuinuka mwenyewe, huwa analetwa kwa mkokoteni hapo barabarani kila siku na jioni wanakuja kumchukua na mkokoteni pia. Eti leo hii alikuwa amesimama mwenyewe kwa miguu yake. Wakaanza kunong'oneza na tu watu, mume wangu ndio unafanya kitu gani sasa hapa? Ndio manini haya ambayo unafanya? Alikuwa anazungumza pale Siwema, na huku alikuwa anataka kulia, akimwinua vizuri mwanaume huyo na kumchomoa chomoa mipira ambayo alikuwa amejifunga na kile kipaketi cha mkojo vikamwagika vyote chini. Watu wakaanza kushangaa tu kwamba kumbe hakuwa na ugonjwa wowote, alikuwa ni mzima kabisa, akiwa anaigiza kwamba alikuwa ni mgonjwa kwa kujichomeka chomeka mipira ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa na matatizo kusudi aombe pesa. Dereva bajaji aliinama na kisha kuchovya kidole kwenye mkojo na kunusa. Jamani, hii si juisi ya apple punch kabisa hii. Sijui mnaita Marta hii. Alizungumza vile huyu dereva bajaji, na huku alikuwa analamba kwa kidole. Mke wangu Siwema, naomba unisikilize. Sitaki nikusikilize kwa chochote kile, muongo mkubwa wewe, muongo mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile mwanamke huyu wa kuitwa Siwema, na huku alikuwa anakimbilia kwenye bajaji. Siwema, mke wangu, naomba nisikilize, natafuta tu pesa mke wangu. Alikuwa anazungumza vile bwana Robert, na huku alikuwa anamshika mkono mwanamke huyu ambaye aliutupilia mbali mkono wake. Niache Robert, niache. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira Siwema, na kisha kuingia ndani ya bajaji pamoja na dereva ambaye huyu aliwasha bajaji na kuanza kuiondoa bajaji hiyo kwa kasi. Robert akiwa ameshikilia tu, akiwa anazuia isiondoke, alikimbia nayo hatua kadhaa na mpaka ilipotaka kumwangusha chini akaiachia tu iondoke, na akibaki alikuwa amesimama tu, mikono alikuwa amejishika kichwani. Watu waliokuwepo pale walikuwa wanamcheka na wengine walikuwa wanamzomea, huku wengine walikuwa wanamsikitikia. Aliona aibu kweli kweli bwana Robert kwa sababu watu walikuwa wameshamjua kumbe siku zote ambazo alikuwa anakaa pale barabarani akijifanya ni mgonjwa, wala hakuwa ni mgonjwa kweli, lakini alikuwa anaigiza tu. Hakuzirudia tena zile pesa zake ambazo zilikuwa zimemwagika kutokea kwenye bakuli. Watu waliziokota okota zote. Kwa aibu bwana Robert alipanda bodaboda haraka haraka naye akaondoka muda ule ule mara baada ya lake kuingia mchanga. Mwanamama Monica ambaye ni mama yake na Samueli alipitiwa na rafiki yake kusudi waende kanisani kwake, na huko alikuwa amemwalika kwenye semina, na mama Samuel ndiye alikuwa amealikwa. Rafiki yake huyo ambaye alikuwa amekutana naye kwenye makongamano yake na mama alikuwa amekuja na bajaji mpaka kwenye mlango nyumbani kwa mama Samuel ambaye huyu alikuwa ameshajiandaa tayari. Akaingia ndani ya bajaji na moja kwa moja safari ya kuelekea huko kwenye semina ilianza. Akina mama hao wawili walikwenda kwenye semina, yaani kongamano maalum la kina mama. Bajaji iliondoka ikipita njia ya vumbi mpaka ilipoingia kwenye barabara ya lami ya kuelekea mjini, na hatimaye waliingia mjini. Akina mama hao waliendelea tu kuzungumza mambo ya hapa na pale ya kanisani, na walikutana na foleni kwenye njia panda ambayo hii ilikuwa imesababishwa na mataa ya barabarani. Mwenzangu, yani hapa ningesema kwamba tupande daladala basi tungechelewa kabisa mama Sam. So naona bajaji hii tumeshafika hapa mbali na tutawahi vizuri tu kufika. Sasa bajaji sina ni pesa nyingi sana jamani. Ngoja nikuongezee hii hapa kidogo kwenye nauli basi. Mama Samueli alikuwa anamuuliza vile rafiki yake huyo mwanamama mwenzake. Acha tu mama Samu, ananipatia pesa ya nini? Mara moja moja tu mtu anatakiwa uwe unajitutumwa tu, sio kila siku madaladala tu. Nauli ninayo iko furu hapa imejaa tele.
Mume wangu kanipatia mpaka ya kula na mwanangu amenitumia kwenye simu pia nilipomwambia naenda kwenye kongamano. Oh, kumbe basi hongera sana jamani. Hivi binti yako ndo anafanya kazi gani? Yupo kwenye benki moja binafsi, lakini wanamlipa vizuri sana mshahara. Hongera sana jamani shoga yangu. Vipi Samuel Nice amepata kazi? Nasikia kuna ofisi moja ameajiriwa kwa sasa, ameanza juzi juzi tu. Yaani nashukuru kweli kweli, maana vibarua ambavyo alikuwa anavifanya fanya ilikuwa ni mpaka aibu jamani. Alikuwa anazungumza vile mwanamama huyo, na wakati ule ule gari kubwa la kifahari likasimama ubavuni mwao, nalo lilikuwa kwenye foleni, na huku kijana akiwa anatafuna bigiji, na huku alikuwa anaendeshwa na dereva wake, alikuwa anaonekana ndani ya gari hilo. Mwanamama rafiki wa mama Samuel wakati wakizungumza aligeuka na kisha kulitazama hilo gari, akastuka kweli kweli na kile ambacho alikuwa amekiona. Mama Sam alimshtua mwenzake kama hivyo. Kulikoni tena? Jamani, yule polisi Samuel mtoto wako yule mama Sam ama? Alimuuliza vile huyo mwanamama ambaye naye alichungulia upande wa pili na kumtazama mtoto wake huyo ambaye alikuwa anaonyeshwa. Samueli? Alishtuka kweli kweli naye mama Sam alipomuona kijana huyo, lakini gari hilo likaondoka taratibu na foleni ilikuwa inatembea. Huyu alikuwa ni kijana Samsoni. Alikuwa anaendeshwa ndani ya gari lake na nyuma kulikuwa na msichana mrembo Agi. Mwanamama Monica, mama Samueli, alitoa macho na rafiki yake huyo walikuwa kwenye bajaji mara baada ya kumuona kijana ambaye huyu walikuwa wanamdhania kwamba alikuwa ni Samueli kwenye gari kubwa la kifahari ambalo lilikuwa pembeni yao, ambalo lilianza kuondoka mara baada ya foleni kuanza kutembea taratibu. Yule si ndo Samueli kijana wako jamani, ama mimi ndio nimeona vibaya? Ndio yeye kabisa rafiki yangu. Hasa sijui kabisa imekuwaje yupo ndani ya gari mle wakati ameondoka na basikeli kwenda ofisini kwake. Ama labda pengine tutakuwa tumemfananisha tu. Kumfananisha wapi Monica, na maana kwamba miaka yote umjui kabisa mtoto wako? Mpaka mimi nimemgundua kwamba yule kwamba ni Samuel. Ngoja kwanza nimpige simu nione. Alizungumza vile Monica na huku alikuwa anachukua simu yake na kumpigia kijana wake Samueli. Simu iliita mara kadhaa bila hata kupokelewa. Vipi, amepokea? Naona wala hapokei. Basi wacha kwanza ashuke kwenye gari. Itakuwa ndilo gari la bosi wake, wanaenda mahali atakuwa asikii simu yako inavyoita. Mwanamama huyo rafiki yake na Monica alizungumza vile, na huko bajaji waliokuwa wamepanda ilikuwa inaanza kutembea pia taratibu, wakijua kabisa kwamba lile gari la kifahari ambalo walikuwa wamemwona Samueli lilikuwa limeshaenda mbali, na kumbe wala halikuwa mbali na pale ambapo alikuwepo wao, lilikuwa mbele yao tu, bado linatafuta mahali pa kujichomeka kusudi litanue barabara. Mwanamama Monica alichungulia na kisha kuliona gari hilo. Dereva, naomba ufuatilie hilo gari, nimemwona mtu kama mwanangu kabisa. Monica alikuwa anamwambia vile dereva bajaji. Sawa mama, hakuna shida. Dereva alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaongeza mwendo kulifuata hilo gari, na huku mwanamama Monica alikuwa anachungulia kutazama gari hilo pale ambapo lilikuwa linaelekea. Gari hili lilikuwa ni Toyota Land Cruiser V8 la kifahari kabisa, mojawapo ya magari makubwa ya kifahari ambayo huwa yanatumika katika misafara ya viongozi wengi wa serikali. Dereva alikuwa analifuatilia tu gari hilo jeusi nyuma nyuma. Akina mama nao wawili walikuwa wanatazama tazama, lakini kwa bahati mbaya likatokea gari jingine Toyota Land Cruiser V8, na lilikuwa linafanana kabisa na hilo gari ambalo wao walikuwa wamemwona kijana wao Samuel. Likatanua na kisha kujichomeka mbele yao, nalo lilikuwa ni jeusi kama lile ambalo walikuwa wanalifuatilia wao. Dereva aliyekuwa ameinamisha uso wake akiwa anatazama simu yake iliyokuwa inaita hakuliona kabisa gari hilo pale ambapo lilikuwa linajichomeka. Akainua uso wake na kisha kukutana na hilo gari jingine, lile ambalo walikuwa wanalifuatilia likaelekea kwenye barabara nyingine, na hile jingine likajichomeka mbele yao likabaki kwenye mstari wao, na huku alikuwa anazidi kulifuata nyuma nyuma bila kujua kwamba hili ambalo walikuwa wanalifuata sasa hivi sio lenyewe. Dereva huyu wa bajaji hakulijua kwa sababu hakusoma namba za usajili, yani plate number. Likaacha barabara kuu na kisha kuingia barabara ya lami ya mtaa wa pembeni. Bajaji hiyo nayo ilikunja kona kulifuata gari hilo ambalo lilikuwa linatembea na kusimama kwenye duka moja kubwa la vifaa vya ujenzi, na bajaji iliyombeba mwanamama Monica pamoja na rafiki yake nayo ilikwenda kusimama nyuma ya gari hilo ikiacha umbali wa mita kadhaa.
Mwanamama huyu akiwa na mwenzake wakawa makini kweli kweli kutazama atakayeshuka kwenye gari hilo. Mlango wa gari ukafunguliwa taratibu. Walishuka mtu na mke wake, watu wazima. Na akina mama nao kwenye bajaji walitazamana na kubaki walikuwa vinywa wazi walipogundua kwamba gari ambalo walikuwa wanalifuatilia na kumbe wala halikuwa na mtu yule ambaye walikuwa wamemhisi. Katika upande mwingine tena, gari ambalo lilikuwa limembeba kijana Samsoni lilikuwa bado kule kule barabarani, lilikunja na kisha kusimama kituoni. Mlango wa nyuma ulifunguliwa kwa nguvu na bidada Agi ambaye alikuwa amejawa na hasira alishuka na kisha aliubamiza kwa nguvu na kuondoka bila hata kuaga. Watu katika kituo hicho cha daladala walimshangaa kweli kweli bidada huyo ambaye alikuwa anashuka kwenye gari hilo zuri la kifahari na huku alikuwa amevimba uso kwa hasira, na kisha gari hilo likarudi barabarani na kuendelea tu na safari yake. Bosi, vipi, umemfanya kitu gani yule msichana? Mbona amekasirika sana? Yanaume kwenye gari alikuwa amevimba kweli kweli wala hazungumzi. Dereva ikabidi amuulize vile kijana Samsoni, kuendesha gari ndiyo kazi yako, haya mengine hayakuhusu kabisa wewe. Sawa bosi. Dereva huyo alijibu vile na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe kwa aibu, na gari ilikuwa inaendelea tu na safari mpaka mbele ya jengo moja kubwa kwa maelekezo ya dereva huyo, na huku alikuwa anampeleka kijana huyo mahali alipokuwa anataka, kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni nchini, alikuwa hayajui maeneo mengi. Gari likasimama na kijana huyo alishuka kwenye gari na kuingia ndani ya jengo hilo la ghorofa taratibu. Alipofika mlangoni, walinzi wanaume waliokuwa wamepanda hewani walimzuia na kumkagua kama alikuwa na silaha ya aina yoyote, na kisha walimruhusu kuingia ndani ya jengo hilo. Mwanamume mmoja akimpokea na kumuongoza njia taratibu kuelekea ndani kabisa kwenye vyumba vya jengo hilo ambavyo vilikuwa ni kama hoteli hivi, lakini haikuwa inaeleweka kama ilikuwa ni hoteli. Ndani kulikuwa na kasino, lakini mpaka muda huo ilikuwa ni mchana na watu walikuwa wanaburudika kwa muziki ndani, na huku wengine walikuwa wanacheza kamari. Wahudumu walikuwa ni akina dada ambao walikuwa wamevalia nusu tupu kabisa. Walikuwa wanasambaza vinywaji kwa wateja ambao magari yao mengi yalikuwa yameegeshwa nje katika jengo hilo. Bila shaka wewe ndio Samson, sio? Jamaa huyu aliyekuwa amempokea ambaye alikuwa anaongozana naye alimuuliza vile Samson. Ya, ndio mimi. Au safi sana. Wewe sio mwenyeji hapa nchini, sio? Inakuwaje kuwaje, mbona unazungumza Kiswahili safi kabisa na wakati umejitambulisha kwamba wewe ni mtu kutokea Nigeria? Mimi nimezaliwa hapa nchini Tanzania. Naona maswali mengi sana. Je, wewe ndio bosi au? Samsoni alimuuliza vile jamaa huyu ambaye alinyamaza bila kumjibu kitu, na huku alikuwa anaongozana naye wakishuka kuelekea vyumba vya chini kabisa ardhi kwenye jengo hilo. Walikuwa wanateremka kwenye ngazi mpaka kwenye mlango wa chumba kimoja ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile ilikuwa ni ofisi. Jamaa huyu aligonga mlango mara kadhaa bila kuzungumza kitu, lakini hakuna ambaye alikuwa anajibu kwa ndani. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani ya ofisi hiyo ambayo kulikuwa na makochi, masofa mazuri ndani yake mithili ya sebule, na ndani kulikuwa na chumba kingine cha kulala. Unaweza kuketi tu hapa nikamwite bosi. Jamaa huyo alimwambia vile kijana Samsoni ambaye huyo alikaa kwenye kochi moja dogo miongoni mwa yale ambayo alikuwa ameyakuta. Mara ghafla pale pale ilisikika kelele, yani mayowe ya bidada ambaye alikuwa analia kutoka ndani ya chumba cha kulala cha ndani ya ofisi hiyo, na sauti za vibao kana kwamba kuna mtu alikuwa anatandika makofi ndani ya chumba zilikuwa zinasikika. Jamaa huyu aliusogelea mlango wa chumba hicho na kisha kugonga. Bosi, samahani, kuna mgeni wako hapa sebuleni. Mwambie nakuja. Sauti ya mwanamume ambaye alikuwa na hema akiwa anaonekana kwamba alikuwa anashughulika kweli kweli kutokea huko chumbani ilisikika kutoka chumbani humo. Jamaa huyo ambaye alikuwa anamgongea katikisa kichwa na kumtaka Samson atulie amsubirie bosi wake huyo amalize shughuli ambayo alikuwa anafanya pamoja na bidada huyo chumbani humo, ndipo atoke kuja kumsikiliza shida yake. Yeye alitoka taratibu na kisha kumwacha Samson pale sebuleni mwenyewe. Alikuwa anatazama tazama tu mazingira katika ofisi hiyo. Ukutani aligundua kwamba kulikuwa na kamera mbili za CCTV zilikuwa zipo kwa juu, moja upande huu na nyingine upande wa pili. Zilikuwa zinafuatilia nyendo zake wapo atajaribu kufanya kitu chochote kile, na ndio maana huyu mwenyeji aliyekuwa amemleta alipata ujasiri wa kumwacha yeye na huyo mgeni peke yake kwenye ofisi hiyo.
wakati bosi wake akiwa huko chumbani yuko na shughuli maalum na mwanamke. Zilipita dakika takriban 5 mara baada ya kelele, mayowe pamoja na miguno ya wale wawili ambao walikuwa chumbani humo. Mlango wa chumbani ulifunguliwa kwa nguvu. Alitoka bidada ambaye alikuwa anaonekana yuko uchi kabisa, na huku alikuwa ameshikilia nguo zake mkononi. Alikuwa mbio mbio na huku alikuwa anachechemea akimpita Samson pale sebuleni. Alifungua mlango na kisha kutoka kabisa. Samson akaguna tu, na ndani ya dakika moja alitoka jamaa ambaye alikuwa amekusudiwa na Samson ambaye ndiye bosi katika eneo hilo. Alikuwa amevaa suruali tu na huku alikuwa anafunga vizuri zipu. Alikuwa kifua wazi na kichwani alikuwa na upara ambao ulikuwa unang'aa kweli kweli. Mdomoni pamoja na puani alikuwa anatoa moshi wa sigara ambayo hii alikuwa anaivuta. Kipisi kilikuwa mkononi. Bila shaka wewe ndio Samson, sio? Ni mimi bila shaka. Wewe ndio Chinja Chinja? Bila shaka ndio mimi. Unataka kufanya kazi gani? Taja na dau lako kabisa tufanye biashara. Nilikuwa na kazi ya kuwapatia viungo vya binadamu ndio ambavyo ninavihitaji. Viungo vya wanawake tu siwezi kuifanya mimi mwenyewe kwa sababu nitajulikana kiurahisi. Samson alikuwa anazungumza vile. Kazi imeshafanyika, taja dau. Jamaa huyu alimwitikia vile Samson na huku alikuwa anavuta sigara. Kazi ikifanyika vizuri basi malipo nayo yatakuwa ni mazuri bila shaka. Samson alizungumza vile na huku alikuwa anatikisa mguu wake. Jamaa huyo mwanaume aliyekuwa amepanda hewani aliizima sigara hiyo ya moto kwa kiganja chake cha mkono na huku alikuwa anapikicha pikicha hivi. Vizuri sana kijana. Sasa ukitaka tutafute sisi watu wa kuwafanyia hiyo kazi utalipa pesa mara mbili. Lakini kama watu kuna wewe mwenyewe basi utakuwa umepunguza gharama. Unaamua kitu gani? Watu unao au wanawake ambao unataka viungo vyao vitolewe, ama sisi ndio tunatafuta na hao watu wenyewe? Watu ninao tayari, na kazi hiyo naamini kwamba itakuwa ni ndogo tu. Na viungo nataka vielekee wapi? Vinakwenda Nigeria, nyumbani kwetu. Wewe ni Mnigeria, mbona unazungumza Kiswahili fasaha kabisa? Kijana, kwa makini sana, na kila unachozungumza lazima kiwe na ukweli, la sivyo na kufumua ubongo. Wewe ni raia wa wapi? Jamaa huyo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni mwake. Alikuwa anataka kuchomoa bastora mnyoshe kijana huyo, lakini alikuwa ameshachelewa. Samson naye alikuwa ameshachomoa bastora kwenye kiuno chake na wote wakanyoshiana wakiwa hawaaminiani. Tunafanya biashara ama tunatwangana risasi? Kwa sababu utakosa pesa na utakosa maisha yako pia. Kuna faida gani sasa hapa? Nani aliyekuruhusu kupita na silaha mpaka ofisini kwangu bila kukaguliwa? Jamaa huyo aliuliza vile kwa hasira kweli kweli, na huku kwenye kamera tukio hilo lilikuwa linaonekana vizuri kabisa kwamba bosi alikuwa amenyoshiana bastora na kijana huyo mgeni ambaye alikuwa amekuja kuomba kazi yake ifanywe na kundi hili ambalo lilikuwa linajiita The Silent Killers, yani wauaji wa kimya kimya. Vijana wake wakaja mbio mbio wakiwa na bunduki zao mpaka mlangoni na kusubiri, na huku alikuwa anatafuta namna gani ya kuingia ndani ya ofisi hiyo ambayo bosi wao alikuwa amenyoshewa bastora na kijana Samson. Ni nani aliyeruhusu huyu kijana mgeni aingie na bunduki mpaka ndani kwenye ofisi ya bosi? Mmoja kati ya wale vijana aliwaraumu vile wenzake ambao walikuwa wanahusika na ukaguzi pale getini. Jamani, mbona tumemkagua kabisa na kuwa na bunduki kubwa wala ndogo, na kuwa na silaha yoyote ile. Sisi ndio tulikuwa mlangoni na tulimkagua vizuri. Labda lazima kuna mtu atakuwa ametusaliti humo ndani, ameamua kutugeuka humo ndani ndio akampatia silaha. Mmoja kati ya wale walinzi ambaye alikuwa getini anahusika na ukaguzi wa mgeni yoyote ambaye alikuwa anaingia ndani ya jengo hilo alizungumza vile kwa kujitetea, na ni ukweli kabisa hakuwa amesema uongo. Ukaguzi waliofanya akiwa na mwenzake mlangoni wala hakuudanganya. Walimpapasa vizuri kijana huyo kwenye kila kona ya mwili wake kumtazama kama alikuwa na silaha ya aina yoyote ile, na hawakuishia hapo. Walimpitishia mpaka kifaa maalum cha umeme cha kugundua silaha na wakajiridhisha kwamba alikuwa na silaha ya aina yoyote ile. Ndipo sasa wakamruhusu kuingia ndani kwenda kuonana na bosi wao. Lakini swali likawa ni wapi kijana huyu alikuwa amepata silaha hiyo ambayo mlangoni hakuonekana nayo wakati alipokuwa anakaguliwa?
Vipi, tunafanya kazi ama hatufanyi? Samsoni alimuuliza pale jamaa huyo. Tunafanya kazi. Vizuri. Basi haina haja ya kuanza kutonga na risasi hapa. Nimekuja na pesa zipo kwenye gari, nahitaji kazi yangu ifanyike vizuri. Samsoni alizungumza vile na huku alikuwa anashusha chini bastora yake hiyo ndogo, na jamaa huyo kiongozi wa kundi la The Silent Killers naye alishusha bastora yake taratibu. Ni kiasi gani? Milioni 200 kama kianzio. Ongeza milioni 100. Kazi kama itafanyika vizuri basi nitakupatia bila shaka hiyo pesa. Lakini pesa ya advance utakayoipata sasa hivi ni milioni 50 kwanza kabla ya kazi. 50? Siwezi kabisa kupokea milioni 50. Kabla ya kazi milioni 50 sio ndogo. Yaani kabla hujafanya kazi yoyote unapewa milioni 50 unasema kwamba ni ndogo? Samsoni alizungumza vile na huku alikuwa ameweka bastora yake kiunoni na kufunika nguo yake ambayo alikuwa amevaa. Jamaa huyu ambaye alikuwa anaitwa Diofu haraka haraka kainua bastora yake na kumnyoshea tena kijana huyu ambaye alishusha bastora yake akimwahi kusudia mweke chini ya ulinzi. Nani aliyekuruhusu kuingia na silaha humo ofisini kwangu? Halafu na jambo jingine, nataka hizo pesa zote ulizokuja nazo ambazo umeziacha kwenye gari. Usithubutu kutikisika wala kufanya chochote kwa sababu nakufumua ubongo wako. Jamaa huyu akuitwa Diofu alimtisha kweli kweli kijana wetu Samson akiwa amemgeukia na kumnyoshia bastora, na wakati wote walikuwa wamekubaliana wazishushe silaha zao na kufanya mazungumzo ya amani. Samson akamtazama jamaa huyu na alikuwa na tabasamu. Na mbona unakuwa kigeugeu bwana Diofu? Kwani hapa si tumekubaliana tufanye mazungumzo mazuri na tukashusha silaha zetu chini kwa pamoja? Ukizungumza neno jingine tu na kufumua ubongo. Siwezi kufanya kazi na dogo janja kama wewe. Kalete pesa haraka ulizokuja nazo kwenye gari, ongozana na wasaidizi wangu. Alizungumza pale bwana Diofu na kumfanya Samson acheke tu akiwa anatikisa kichwa kumsikitikia jamaa huyo. Pumbavu kabisa, yani unacheka mimi ninavyozungumza? Diofu kwa hasira akiwa ameshaikoki bastora hiyo tayari akabonyeza kitufe cha kuachia risasi yani trigger na kuachia risasi akiwa amemlenga kijana huyo kwenye paji la uso wake. Risasi haikutoka. Alifyatua tena kwa mara ya pili lakini bado risasi haikutoka. Alifyatua tena kwa mara ya tatu lakini risasi haikutoka. Alibaki alikuwa anashangaa tu kwa sababu bastora hiyo muda wote lazima iwe na risasi. Alichomoa mkanda kuhakikisha vizuri akidhani kwamba huenda alikuwa amejisahau kuweka risasi ili kusudi kama hamna basi aziweke, lakini alikuta risasi 16 zote zilikuwa ndani ya bastora vizuri tu, zilikuwa zimetulia tu huko ndani. Akainua uso wake na kutoa macho tu. Labda pengine utakuwa hujaweka vizuri risasi zako, hebu zipange vizuri alafu nitandike. Samsoni alizungumza bila kwa kejeli na huku pete ambayo alikuwa amevaa mkononi yenye kitufe chekundu ilikuwa na wakawaka na kutoa mwanga akiwa anasugua sugua hivi. Wewe ni tunafanya kazi ama hatufanyi kazi? Samsoni alimuuliza pale jamaa huyo kabla hatajamaliza sentensi yake ambayo alikuwa anataka kuzungumza. Akachomwa bastora yake kiunoni na kisha kuinua na wala kuchelewesha, akamtandika jamaa huyo risasi mbili, moja kichwani na nyingine kifuani. Diofu alitoa macho na kuanguka chini mzima mzima, miguu ilikuwa juu na huku alikuwa anapoteza kabisa maisha. Wasaidizi wake ambao walikuwa nje walibaki walikuwa wanahangaika kutaka kufungua mlango ambao hawakujua kabisa ni nani ambaye alikuwa ameufunga, kwa sababu hata kwenye kamera haikuonekana kabisa nani ambaye alikuwa ameinuka na kufunga mlango ule. Wakashirikiana na kusukuma kwa pamoja mpaka ukaanguka. Walimkuta kijana Samsoni alikuwa amekaa kwenye sofa tu amekunja nne, na huku alikuwa anachezea simu yake, na mwili wa bosi wao bwana Diofu walikuwa wamelala tu pembeni. Alikuwa anavuja damu kichwani na kifuani, na huku mkononi alikuwa bado ameshika bastora. Vijana hao wakamzunguka Samson na kumnyosha bunduki zao, na kila mtu alikuwa anafyatua kitufe cha kuachia risasi, wakianza kummiminia risasi kijana huyo, lakini walishangaa risasi zilikuwa zinagoma kabisa kutoka kwenye silaha zao. Walibaki wanatazama tu wakiwa wanashangaa kwa uoga. Vipi, mtafanya kazi na mimi ama hamfanyi? Samsoni aliwauliza pale, na huku alikuwa anatikisa tikisa mguu wake pale kwenye kochi ambapo alikuwa amekunja nne.
Katika upande wa pili tena, kijana Samueli aliingia nyumbani kwake na Angelina. Walinzi aliwakuta walikuwa wametulia tuli tu wakiwa wamemkunjia uso alipomwona alikuwa amerudi tena akiwa na basikeli yake. Aliingia mpaka ndani na kuwasalimia, lakini hawakumuitikia. Aliegesha basikeli yake akapandisha na kugonga mlango wa sebuleni. Alikaribishwa ndani. Alipoingia aliwakuta baba pamoja na mama mwenye nyumba hiyo walikuwa sebuleni wametulia tuli tu wanatazama TV. Karibu sana Samueli, baba mwenye nyumba alimwambia vile Samueli. Nashukuru sana baba, alijibu vile Samueli, na huku alikuwa anasimama na kujikuna kichwa. Karibu sana ukae mwanangu, mama mwenye nyumba naye alizungumza vile. Nashukuru sana mama, Samueli alizungumza vile, na huku alikuwa anakaa kiuoga uoga na huku alikuwa anatabasamu. Sasa tumekuita hapa mwanangu kusudi tukuombe radhi kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mara baada ya kuondoka imebidi tutazame kwenye kamera za CCTV, tukaona kabisa kwamba Regina house girl wetu ndiye msumbufu kwako. Kwa hivyo samahani sana, kwa unaweza kuendelea tu na kazi. Mama mwenye nyumba alikuwa anazungumza vile. Asanteni sana baba pamoja na mama. Haya, sisi tusio na mengi sana, unaweza kwenda tu kumalizia alipoishia mwenzako yule basi. Baba mwenye nyumba alikuwa anazungumza vile. Sawa baba, alijibu vile Samsoni, na huku alikuwa anaondoka kuinuka taratibu kwenda nje kuendelea tu na majukumu yake. Alipotoka tu mlangoni, kwa bahati mbaya aligongana uso kwa uso na bidada Angelina. Umefuata kitu gani tena humo ndani mwetu? Samahani dada, alijibu vile tu Samueli, na huku alikuwa anampita na kuelekea chini bustanini kuendelea na majukumu yake. Angelina aligeuka na kisha kumtazama kijana huyo. Alikuwa anamshangaa tu kwa sababu alijua alikuwa ameondoka moja kwa moja, lakini alikuwa anamuona tena leo nyumbani kwao. Amefuata kitu gani tena nyumbani kwetu huyu? Angelina alikuwa anajiuliza vile maswali na kuingia ndani sebuleni haraka haraka na gauni lake fupi na viatu vyake virefu. Aliwakuta baba pamoja na mama yake wamekaa sebuleni wanatazama na tu TV. Angel, mama yake alimuita vile Angel. Mama, mbona yule Samu amerudi tena humo ndani kulikoni? Ana shida mwanangu. Ni kijana mzuri tu, ni Regina ndio alikuwa na matatizo, mama yake alimjibu vile. Ni wapi mama mnamtetea tu wakati mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili mpaka nikawapiga picha na nilikuwa nataka kuwarekodi mpaka video kabisa. Sema nikaona itatumia muda mrefu tu. Wala hukuwa na haja ya kurekodi video mwanangu. Hii hapa ni video ambayo imesharekodiwa tayari direct. Baba yake alizungumza vile na huku alikuwa anamgeuzia binti yake kompyuta mpakato, yani laptop ambayo hii alikuwa ameishika kwenye mapaja yake. Angelina alitazama na kisha kukutana na video ya kijana Samueli. Ilikuwa inamuonyesha vile ambavyo alikuwa anaingia chumbani na vitendo vyote ambavyo alikuwa anafanya na Regina. Angelina aliguna tu na kisha kutikisa kichwa. Alikuwa anaonekana kutokukubaliana kabisa na maamuzi yao. Akaondoka zake kwenda chumbani kwake, akaingia na kisha kujifungia kwa ndani. Mkoba wake akautupa kitandani na kusogea dirishani. Alikuwa anachungulia kwa nje na kumkuta kijana Samueli alikuwa anaendelea tu kuyafyeka maua bustanini vizuri, na huku alikuwa anapiga miruzi kama kawaida yake. Kijana huyu aligeuka nyuma na macho yake alitazama dirishani. Alimuona bidada Angelina alikuwa anamtazama. Macho yao yalipogongana, msichana huyo haraka haraka akajitoa pale dirishani na kujibanza ili kusudi kijana huyo asimuone na asijue kama alikuwa anamwangalia kutokea muda mrefu. Lakini kwa bahati mbaya Angelina alikuwa ameshachelewa kwa sababu Samueli alikuwa ameshamuona. Akainua mabega yake na kuendelea tu na shughuli zake. Angelina akarudi kitandani na kuifuata simu yake, akaichukua na kisha kutafuta namba na kisha alipiga simu. Hiyo ilipokelewa. Andrew, na Mwenjo, vipi, mzima? Ni mzima tu. Niambie, mbona unazungumza hivyo kana kwamba hutaki kuzungumza na mimi hivi? Hapana, sio kwamba sitaki kuzungumza na wewe. Nimechoka choka tu hapa Angel. Jamani, kwani ulikuwa wapi sasa hivi Andrew? Nilikuwa kwenye kazi fulani hivi, kwa hivyo nimepumzika. Basi sawa, lakini au kwa hivyo wapo mwanzo. Ni siku hizi tu mbili tatu ndio umebadilika Andrew. Angel, umeamua kuanza kunisema si ndio manake?
Sio kwamba nakusema Andrew, ni ukweli kabisa nakwambia. Sasa kati ya mimi na wewe nani ambaye amebadilika Angel? Wewe si ndiye yule ambaye hunijali kabisa? Baba yako ana fursa nyingi kwenye mabenki na mfanya biashara. Akataka kuchukulia mkopo wa mamilioni ufanye biashara, lakini wewe ukakataa, ukataka kusoma kwanza. Nikakwambia kwamba nichukulie hata mimi basi huo mkopo, lakini kila siku ananiambia tu subiri subiri. Nitamwambia, nitamwambia, na siku zinazidi kwenda mbele. Sasa unafikiri mimi ningefanya kitu gani? Sio hivyo Andrew. Unajua kabisa kwamba milioni 10 lazima mtu uwe na mchanganuo wa biashara na kila kitu umekipangilia vizuri. Alafu nikakuomba kabisa unipatie mchanganuo wa hiyo biashara, huku nipatia. Sasa mimi nikimwambia kitu gani baba kama hujanipatia mchanganuo? Wangeshindwa kabisa kunipatia kwa sababu sina kitu ambacho nataka kutumia hiyo pesa. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba mimi watanipatia sawa pesa, alafu nikakupatia wewe. Sasa wasipoona chochote ambacho nimekifanya, si lazima utaniuliza? Na mimi siwezi kabisa kuambia moja kwa moja kwamba nimekupatia wewe Andrew pesa, mpenzi wangu. Sasa kosa langu ni lipi hapo jamani? Kwa hivyo namaanisha kwamba huniamini Angel, si ndio? Kama nitafanya kitu cha maana kupitia pesa hizo. Hapana, sio kwamba sikuamini. Lakini kabla hata Angel hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, simu yake ilikatwa pale pale. Alijaribu kupiga tena na tena, iliita kidogo tu, na kisha alichojibiwa ni kwamba namba ambayo alikuwa anapiga ilikuwa inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri na ujaribu tena baadaye. Angel alikasirika kweli kweli na kutupa simu yake kitandani na kisha kujinamia tu akiwa ameshika tama. Andrew alipomkatia simu Angelina akaiweka pembeni na huku alikuwa amekaa sebuleni anatazama TV. Bidada Amy alikuwa anasogea taratibu na huku alikuwa na chupa mbili za bia akaziweka mezani. Nimekusikia vizuri tu Andrew ukiwa unazungumza. Niambie ulikuwa unazungumza na nani? Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu tu Amy. Kwa mimi ni mjinga Andrew, si ndio? Sema ukweli, ulikuwa unazungumza na nani? Bidada huyu wa kuitwa Amy alikuwa anauliza vile kwa jaziba kweli kweli. Nilikuwa nazungumza na Angelina. Na ukumbe nikitoka tu kidogo ndo mnapigia na simu, si ndio manake? Hapana, sio hivyo baby, Andrew alionipigia mimi simu. Kila nikikuuliza unajifanya oh, mimi na Angel tumeachana sijui nini na nini. Sasa hizo simu za kimya kimya za kupigiana mimi nikiwa nimetoka ni za nini sasa? Naomba uniambie vizuri ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bidada huyo alikuwa anazungumza vile na alikuwa amemkunja nguo yake bwana Andrew. Amy alikuwa ni maongezi ya kawaida tu jamani, mbona mpaka tunakunjana kunjana kama hivi? Ya kawaida tu maongezi na ex wako, si ndio? Inakuwaje kwaje hiyo? Nilikuwa natafuta pesa Amy, ni pesa tu. Awe hutaki pesa? Kuna mkopo fulani wa milioni 10 na usikilizia sikilizia, ndio nilikuwa nataka nipatie hizo pesa nifanye mambo yangu. Si unajua tena kwao zipo pesa nyingi tu yule. Andrew alizungumza vile Amy kwa jaziba na kwa alikuwa anamnyoshia kidole Andrew. Kwani hutaki pesa jamani baby? Nataka sana tu pesa. Mie tena nisitake pesa Andrew? Amesemaje sasa? Pesa anatoa ama hatoi? Bidada huyu alicheka cheka kidogo na huku alikuwa anakaa miguuni kwa Andrew. Sasa mambo si ndo hayo tena Amy. Unabwata bwata mwenyewe na kumbe pesa unazitaka. Bado nafuatilia. Lakini patia tu pesa ndo tunatumia kufunga ndoa. Oh jamani, nakupenda sana Andrew. Bidada huyu alionekana kufurahia kweli kweli na huku alikuwa na mbusu Andrew kwenye shavu lake. Upande wa pili, kijana wetu Samson alikuwa amekaa kwenye kochi na huku alikuwa anasugua sugua pete yake kwenye kidole. Wanaume wale wote walinzi walikuwa wanamtazama tu pamoja na silaha zao ambazo zilikuwa zimegoma kabisa kufanya kazi walipojaribu kutaka kummiminia risasi. Samson yeye alibaki alikuwa na tabasamu tu. Vipi, nimeuliza tunafanya kazi ama hamtaki kazi? Pesa ipo na mimi ndio nitakuwa bosi wenu. Achaneni na huu mzuga ambao hauna kazi yoyote ile kwa sasa hivi. Akarudia tena kuzungumza vile bwana Samsoni. Hu jamani, mchawi nini? Mbona bunduki zetu zina risasi na zimegoma kabisa kutoa risasi? Mmoja kati ya wale walinzi alizungumza vile kumnong'onezea mwenzake, na walibaki walikuwa wametoa macho tu. Mimi niko tayari kufanya kazi, mmoja alijibu vile.
Vizuri sana. Na mimi pia niko tayari kufanya kazi, alijibu vile na mwingine, na wote sasa kwa pamoja walikubali kwamba watakuwa chini ya kijana huyo mdogo ambaye alikuwa amekaa tu kwenye sofa na alikuwa amekunja nne na huku alikuwa anatikisa tikisa mguu wake. Vizuri sana. Sasa kazi ya kwanza, huu mzoga hapa sitaki kabisa kuona. Utoeni na kisha safisheni kila kitu hapa, Samsoni aliwaambia vile, na alikuwa anamaanisha mwili wa bosi wao wa zamani. Sawa bosi. Wote waliitikia vile na kisha kuanza kuburuza mwili wa jamaa huyo ambaye ulikuwa na upara na damu zilikuwa zinajichora kwa chini. Akina dada wawili waliletwa kutokea kwenye kasino na kupewa kazi ya kusafisha pale chini pawe pasafi, kama ambavyo kijana huyo bosi wao mpya alivyokuwa ametoa amri hiyo. Samson akainuka taratibu na kisha kutoka kwenda juu kwenye kasino. Walikuwa wanamsindikiza mpaka alifika na kukuta watu walikuwa wanaburudika kwa muziki na kula na kunywa pia na kucheza kamari, na huku kulikuwa na vijana wengine wa kundi hilo walikuwa wamejichanganya na wateja wa kawaida. DJ alipewa ishara na mmojawapo wa vijana aliongozana na Samsoni. Alisimamisha mziki na watu wote waligeuka kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Walimuona kijana huyo mdogo alikuwa amesimama na kundi nyuma ambalo lilikuwa linamsindikiza. Heshima kwa kiongozi wetu mpya. Bosi wetu anaitwa Samsoni. Mmoja wapo alizungumza vile na huku alikuwa anawaambia wenzake ambao walikuwa hawana kabisa taarifa, kwa sababu hata mlio wa risasi na kilichokuwa kimeendelea kule kwenye chumba cha chini hawakuweza kabisa kusikia. Yote ni kutokana na kwamba jengo hilo lilikuwa limejengwa vizuri na vyumba vyake vilikuwa haviwezi kabisa kupitisha sauti kwenda juu. Wakaanza kuhamaki na huku alikuwa anaulizana na tu maswali. Jamani, huyu awe ndio kiongozi wetu kama nani? Kiongozi wetu anaitwa Diouf ndiye ambaye tunamjua sisi. Wale wabishi walikuwa wanazungumza vile, na muda ule ule mwili wa Diouf ulitupwa mbele yao na huku alikuwa marehemu. Wale jamaa wengine walishtuka kweli kweli na kuchoma bunduki zao akiwaonyeshea Samson pamoja na wale waliokuwa nyuma yake, na wale ambao walikuwa nyuma ya Samson wakawanyoshea wenzao bunduki na wakawakiana mtu kati wao kwa wao. Samsoni akiwa na wale wachache amesimama akiwa anatazama tu na wale wengine waliokuwa wote wamenyosheana bunduki, disco likiwa limeingia mchanga. Wateja wa kawaida walikuwa ni wachache sana muda huu, lakini wengi walikuwa ni vijana wa kundi hili la The Silent Killers. Samson akawanyoshea ishara wale waliokuwa nyuma yake akiwataka washushe silaha zao. Wote walishusha taratibu kwa wasiwasi, na huku walikuwa wanaogopa kumiminiwa risasi na wenzao hao. Wakabaki walikuwa wanatazamana na huku walikuwa wanafumba macho yao wakijificha nyuma ya kijana huyo. Samson akawaonyesha ishara wale jamaa waliokuwa wamenyoosha bunduki kwamba wamimine risasi kama ambavyo alikuwa amekusudia. Kama mtaki mimi kuwa kiongozi wenu, basi ni ruksa kumimina risasi na mnimalize kabisa, Samsoni aliwaambia vile wale watu, na huku alikuwa na tabasamu. Jamaa hao wakakoki bunduki zao na kubonyeza vitufe vya kuachia risasi. Wale waliokuwa upande wa Samsoni ambao walikuwa wamefuatana nao wakainama chini wakiwa wanafumba macho kuhofia kutwangwa risasi, lakini hakuna risasi hata moja iliyotoka kwenye bunduki zao wale wenzao. Kilichosikika ilikuwa ni milio ya vitufe tu, yani triggers katika bunduki zao. Mbele kulikuwa kunatoka upepo tu na sio risasi. Jamaa wakatoa macho, hawakuamini kabisa kile ambacho walikuwa nakiona. Wakajaribu kwa mara nyingine tena kupiga risasi, lakini hakuna ambacho kilikuwa kinatoka kwenye silaha zao. Wakatazama tu, na huku alikuwa anamshangaa sana kijana huyu ambaye alikuwa anasugua sugua pete yake nyekundu kwenye kidole. Ikabidi washushe bunduki zao kwa kuogopa, na huku mwili wa bosi wao Diouf ulikuwa chini. Walitikisa vichwa wakiwa wanamaanisha kwamba kukubali kijana huyo awe bosi wao. Samson akatikisa kichwa na kwenda kukaa kwenye kiti na kisha akaruhusu mziki uendelee ndani ya kasino hilo. DJ aliwasha mziki na watu waliendelea tu na shughuli zao kama kawaida, na huku wateja wale wa kawaida walikuwa wanaanza kuondoka moja baada ya mwingine. Walikuwa wanahofia kutokea tena kwa batashika wasije wakahusishwa na vurugu kama hizo. Sasa kundi likawa rasmi chini ya uongozi wa kijana Samson ambaye aliletewa kinywaji na warembo wawili waliovalia sketi fupi ambazo zilikuwa zinaishia kwenye mapaja. Alipokea glasi hizo za pombe kali kidogo na kisha kupeleka kinywani. Bosi, tunaanza na kazi gani? Kazi ya kwanza, nataka viungo vya wanawake.
Ni dili kubwa sana kule nchini kwetu Nigeria, na ndio kazi niliyokuwa nafanya huko, na bado mpaka sasa utajiri wetu umekuwa mkubwa sana. Hapa nchini kwetu kuna wanawake wazuri sana. Sawa, tutaanzia wapi bosi? Popote ama? Nitaonyesha ni wapi pa kuanzia. Nataka muanzie kule kanisani kwangu. Sawa bosi, msaidizi mkuu alijibu vile, na huku kijana wetu Samsoni alikuwa anatikisa kichwa tu kutabasamu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ndio shughuli kuu ambayo alikuwa anaifanya nchini kwao Nigeria Samsoni, ambapo kulikuwa na wimbi kubwa la waganga wa kienyeji na imani za kishirikina. Wimbi lililokuwa limesababisha kutakiwa kwa wingi kwa viungo vya siri vya wanawake na watoto ambavyo waganga walikuwa wakivitaka kwa watu pindi wanapoenda kutafuta utajiri. Biashara hiyo ndio iliyompeleka babake Mzee Kado, wakati huo akiwa anataka kuongeza nguvu za giza kusudi aendelee kujifanya mtumishi wa Mungu na kupata maelfu ya watu wanaomwamini kupitia kini macho ambacho alikuwa anakifanya kwamba ni muujiza, na alifanikiwa kuteka watu wengi kiakili. Walikuwa wanamwamini kama kiongozi wa kiroho na kumbe alikuwa ni mtu hatari sana nyuma ya pazia. Samson naye akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa akarithishwa mpaka kazi za baba yake huyu ambaye kwa sasa anaugua akiwa amepoza upande mmoja. Alikuwa anatembelea kiti cha magurudumu maarufu kama wheelchair. Katika upande wa pili, bidada Angelina alikuwa anatoka chumbani kwake na kwenda mpaka sebuleni alipowakuta wazazi wake, baba pamoja na mama yake, bado walikuwa wanatazama TV tu, na huku alikuwa anakunywa juisi ya matunda kwenye glasi. Regina ambaye ni dada wa kazi katika nyumba hiyo alikuwa anapita pita na huku alikuwa ameinamisha uso wake chini kwa aibu. Ilikuwa ni mara baada ya tabia yake kujulikana na kusemwa kweli kweli na kukanywa na wenye nyumba hao kwamba aache kushobokea watu. Angelina alifika na uso wake ulikuwa umenyongea tu, ametulia tuli. Mbona una masikitiko hivyo Angelina, vipi, una tatizo gani? Aliulizwa vile binti huyu wa kuitwa Angelina. Hapana mama, mimi niko sawa tu, alijibu vile kinyonge. Mama yako anakuuliza nini shida, unasema kwamba uko sawa wakati tunaona kabisa uso wako unazungumza kabisa kwamba uko sawa. Baba yake aliongeza vile kuuliza, akawasogelea wakiwa wamekaa kwenye kochi, yani sofa la watu watatu, akajichomeka katikati yao. Baba pamoja na mama, kusema kweli mimi nilikuwa na shida na pesa. Shingapi? Mama yake alimuuliza vile. Ni kama milioni 10 tu. Milioni 10? Mama yake alishangaa kweli kweli na alikuwa anamtazama mumewe. Ni ya kazi gani hiyo pesa yote milioni 10? Baba yake aliongeza kuuliza vile. Nilikuwa nataka nifanye biashara baba, biashara tu. Kila siku nawaambia mama na baba. Oh, vizuri sana. Sasa nitakupatia kidogo kidogo basi. Nitakuwa nakupatia milioni 2 kila mwezi kusudi nione jinsi vile ambavyo nafanya hiyo biashara. Nikiona kama unawini kwenye biashara basi miezi 5 tu nitakuwa nimeshakamilisha milioni 10 yako ambayo unataka. Lakini kwa ujumla siwezi kabisa kukupatia yote kwa mara moja Angel. Baba yake alimwambia vile binti yao huyu ambaye alisimama kwenye kochi ya sofa kwa hasira na aliogeukia wazazi wake na kuwatazama. Lakini baba na mama, ni kwa nini siku zote hamniamini mimi? Mimi nimekuwa ni mkubwa sasa, naweza kufanya biashara ya milioni 10 mwenyewe. Hivyo vipesa tu mnaanza kunipatia masharti mengi kama hivyo. Na ni vipi kama ningeomba milioni 50? Nimechoshwa mimi na haya maisha. Alikuwa anazungumza vile msichana huyu wa kuitwa Angelina ambaye alikuwa ni msomi kimsingi. Alikuwa analalamika kwa Kiingereza kabisa. Usoni alikuwa amenuna kweli kweli akiwa anatamani hata kulia. Sasa mwanangu, alichokuambia babako ni nini? Kwani amekwambia akupatia hiyo pesa yote ama? Yamesema kwamba atakupatia kidogo kidogo. Sasa unacholalamika wewe ni kitu gani hapa Angelina? Mama yake alikuwa anamuuliza vile binti yake kwa ukali. Kaka Edwin amemaliza chuo jana tu, mmemnunulia gari kama zawadi. Mimi naomba milioni 10 hamtaki kunipatia, mna upendeleo nyinyi. Nyamaza Angelina. Unapewa vitu vingapi humo ndani wewe? Baba yako amekupatia vitu vingapi na mimi nimekufanyia mambo mangapi pia humo ndani? Kumnunulia tu kakako Edwin gari ndio limekuwa ni tatizo. Si amefaulu vizuri mtihani tumempatia zawadi.
Na we maliza masomo yako utapata gari zuri kuliko hata la kaka yako. Usizungumze na sisi mimi na babako kama tunafanana hapa. Chunga sana mdomo wako, sawa? Mama Angel, mwache mtoto kwanza, usio mkali. Hapana kabisa baba Angel. Unamdekeza kabisa huyu mtoto wako huyo. Ndio kitu gani sasa hiki? Subiri kwanza. Angel anasema kwamba nataka shilingi ngapi binti yangu kwa ajili ya biashara? Ni milioni 10 tu baba. Kama zilivyo, si ndio? Ndio baba. Halafu tazifanyia kitu gani hizo milioni 10? Mamake akaingilia kati kuuliza swali. Mama Angel, subiri kwanza. Subiri kwanza mama, eh? Sawa, basi chukua kadi yangu ya benki nenda kadraw hiyo pesa yote ambayo unaitaka. Na kisha fanya hicho ambacho nakipenda. Baba Angel, yani kweli naona msikiliza mtoto namna hiyo, milioni 10 yote unampatia tu wala hajui anaenda kufanya biashara gani? Acha tu mama Angel. Tutamuona kile ambacho anataka kufanya. Kwani pesa sipo? Asante sana baba. Angelina alishukuru vile na huku alikuwa anamkumbatia baba yake na kumbusu shavuni. Alimsogelea mama yake na huku alikuwa anataka kumbusu na yeye, lakini mama yake akagoma na kukopesha uso wake. Angelina alitoka mbio mbio na kukimbilia chumbani kwake. Cha kwanza alichofanya huko mara baada ya kufika chumbani huko ilikuwa na kuchukua simu yake na kumpigia mpenzi wake Andrew. Simu iliita mpaka ilipokaribia kukata ndipo ilipopokelewa. Sema. Kijana huyo ndivyo alivyokuwa ameitikia tu kwa mkato. Unafanya kitu gani sasa hivi my love? Nipo tu, kwani vipi? Kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie kizuri sana mpenzi. Nimechoka bwana, mimi nataka nipumzike Angel. Subiri kwanza basi nikwambie. Na kusikiliza. Ni kwamba baba na mama wamekubali kunipatia ile shilingi milioni 10. Baba kaniambia kwamba niende benki nikachukue. Angel, unasema kweli? Andrew alizungumza vile kwa mshtuko kweli kweli, na huku alikuwa anaonekana kutamani kujua habari hizo kiundani zaidi. Na yale majibu yote ya mkato ambayo alikuwa anayatoa mwanzo yaliisha pale pale. Ni kweli kabisa, milioni 10 nimepata kesh kabisa. Washa kunitania bwana Angel, kweli kabisa unachozungumza? Ni kweli kabisa mpenzi, mimi wala sikutani. Wow, asante sana Mungu. Lini sasa utanipatia mpenzi wangu? Itakuwa ni kesho asubuhi. Kwanza nitakwenda kutoa hizo pesa benki alafu nitakuletea. Asitungeenda wote bwana mpenzi, yani hapa siamini kabisa macho yangu najua. Nakupenda sana Angel, nakupenda sana Angelina we jamani. We amini tu mpenzi wangu, ndio hivyo. Lakini tusiende wote kwa sababu watu wa benki wanajuana sana na baba. Wanaweza kumwambia tu kwamba nilienda pale kutoa pesa nikiwa na mtu mwingine. Ukisema basi hakikisha unaniletea yeye. Basi naomba na wewe uzitumie vizuri sana Andrew, ili kusudi baba na mama waniamini wakati mwingine. Usijali kabisa mpenzi wangu, nitazizalisha hizo pesa mpaka utafurahi mwenyewe. Na siku nyingine utaniongezea pesa nyingine. Basi poa my love, mimi nakwenda kuoga, nikirudi tutaenda. Sawa. Andrew alijibu vile na kukata simu, akainuka na kisha kurukaruka kwa furaha kweli kweli. Kulikoni tena? Amy ambaye muda ule alikuwa jikoni anapika alikuja mbio mbio na kuuliza. Milioni 10 zimeshapatikana, Amy, huwezi kabisa kuamini. Kwa hivyo tunafanyaje sasa mpenzi wangu? Zitaletwa hapa anasema. Nikufundishe kitu Andrew. Ehe, niambie. Ukitaka pesa hizo uzitumie vizuri bila masharti wala kufuatiliwa fuatilia. Usikubali akupatie. Kumbe fanya jambo hivi. Zichukue mikononi mwake bila yeye kujua. Unamaanisha kitu gani? Wewe ni mkubwa bwana Andrew, jiongeze. Amy alikuwa anazungumza pale na kisha kuondoka taratibu kurejea jikoni. Alikuwa anamwacha kijana huyu alikuwa amesimama tu anatafakari kauli yake hiyo, na huku alikuwa anajikuna kichwa chake. Bidada Angelina alikuwa anatoka chumbani kwake na huku alikuwa amejawa na tabasamu mara baada ya ombi lake la kupewa shilingi milioni 10 kukubaliwa na wazazi wake, hasa baba yake ambaye alikuwa amekubali kabisa aende akatoe benki. Mama yake alikuwa amekubali tu kishingo upande, lakini kimsingi alikuwa hajaridhika kabisa na maamuzi ya mumewe kumpatia binti yao pesa hizo zote kwa mkupuo. Na sio kwamba familia hiyo ilikuwa ni maskini hawana pesa.
Pesa zilikuwepo nyingi tu, lakini kwa maana mama huyo, mama yake na Angelina, nidhamu ya pesa kwa familia yake ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa anakizingatia sana. Yeye ndio alikuwa ni msimamizi mkuu na muamuaji wa mwisho katika maamuzi yote ambayo yalikuwa yanahusu pesa ndani ya nyumba hiyo. Hata mumewe alipokuwa anataka kumnunulia gari kubwa la gharama, mkewe alikuwa anakataa kabisa na kutaka dogo tu la kawaida, na huku alikuwa anamwacha mumewe aendelee na huku alikuwa anamwacha mumewe aendeshe gari kubwa la gharama kulingana na kazi yake. Mama, nilikuwa naomba kadi ya benki ya baba kusudi nikatoe pesa benki kama alivyoniambia. Angelina alikuwa anamwambia vile mama yake. Huko benki unakwenda na nani sasa hivi? Nakwenda mwenyewe tu mama, sina kwenda na gari yako. Unajiamini nini mpaka unaenda mwenyewe? Jamani mama, kwani natembea kwa miguu ama pesa nazibeba kwenye mfuko na kutembea nazo? Kwani sina kwenda na gari alafu narudi nalo gari pia hapa nyumbani? Utakwenda asubuhi ya kesho na pia utaongozana na mtu. Jamani mama, sasa kuongozana na mtu tena kwani mimi ni mtoto? Alafu Angelina, sipendagi mimi maswali ya kijinga, sawa? Sipendi maswali ya kijinga yasiyokuwa na maana. Nimekwambia kwamba utakwenda na mtu kesho asubuhi basi. Sasa hivi muda umekwenda sana, mbona uelewi? Sawa mama, nimekuelewa, lakini atakuwa ni mtu gani? Nitakwambia asubuhi hiyo hiyo kesho. Sawa mama. Angelina aligeuka na kisha kurejea chumbani kwake taratibu. Alikuwa anajua kwamba pesa hizo anakwenda kuzichukua leo leo, lakini mama yake alimtaka akazichukue kesho asubuhi huko benki. Alipofika kwenye mlango wa chumbani kwake, aliposhika tu kitasa, mama yake alimuita huko nyuma. Abe mama. Angelina aligeuka na kisha kumtazama mama yake. Una uhakika kwamba hujamwambia mtu yoyote kuhusu hili swala lako la kwenda kuchukua pesa benki? Ndio, sijamwambia mtu yoyote wale mama. Nitamwambia vipi mtu alafu aje kuniibia ama nikope huku? Alikuwa anakanusha vile Angelina. Basi vizuri. Mama yake alitikisa kichwa, bidada huyo akaingia chumbani taratibu na kujitupia kitandani kwa furaha mara baada ya jambo ambalo alikuwa anataka ili kumfurahisha Andrew mpenzi wake kutimia. Mama Angelina alipokuwa anataka kugeuka na kuelekea chumbani kwake jioni hii ya siku ya leo, alishtuka mara baada ya kuona alikuwa anaitwa nyuma yake. Aligeuka nyuma na kumuona Samueli alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Samueli, vipi tena? Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuaga, nimeshamaliza kazi zote na naondoka. Oh, sawa mwanangu, basi chukua nauli hii hapa Itakufaa sana na vocha uzungumze na yule ambaye unampenda, sawa? Kwa sababu vijana nyinyi siku hizi mna mambo kweli kweli. Leo sina pesa, nimefulia kabisa mwanangu. Sawa mama, nashukuru sana. Samuel alishukuru vile tu na huku alikuwa anaishia kuchekacheka mara baada ya kutaniwa na mama huyo bosi wake, na huku alikuwa anapokea noti hiyo ya shilingi 5,000. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Double Sam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.